Halafu mwanahabari wetu wa Pwani Francis Ontomwa akichangia kwenye hoja tuliyonayo kwenye kipindi chetu cha leo ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusiana na mimba za mapema kwa wanafunzi katika kaunti ya Kilifi.
Safari ya kuelekea Viragoni, eneo bunge la Kaloleni, kaunti ya Kilifi, ni yenye hofu na panda shuka nyingi, lakini kuna la mno hata zaidi. Ni safari inayonielekeza katika ulimwengu wa kiza kingi, kiza kinachogubika ndoto za watoto wengi wa kike wenye umri mdogo. Tunalifungua jamvi na msichana nitakayempatia jina la kimajazi Lilian.
Nilikuwa nasoma shule ya Viragoni, lakini kulipofika class 7 nikapata mimba, ndo nikaacha.
Baadaye mama yake hakuna maziwa kule kwenye kwa matiti yake, ikabidi tufanye mpango na yule bwanangu tununue maziwa ya ile ya mkebe.
Mita chache kutoka kwa kina Lilian tunakumbana na Alice. Yeye pamoja na mamake hawajui waanzie wapi.
Alinipa ujauzito nikiwa niko darasa la 6.
Babaka alikuwa mkali, ni kama alikuwa anataka kutufukuza kwa nyumba. Sawa, kulingana na ushauri wa watu, akashauriwa, akaambiwa ni hali ya kawaida na mwache mtoto.
Wanaotajwa kuhusika na mimba hii za mapema ni wanafunzi wenzao na vilevile waendesha bodaboda mtaani. Kwa mapeni machache tu wanafaulu kuwarai wasichana hawa wadogo.
Niko tayari kurudi shule, nataka kusaidia aje anisaidie.
Shule ya Viragoni ndiyo iliyoathirika zaidi. Mwalimu mkuu ana hofu ya mkondo huu.
If a girl may miss even a pencil, when he asks the parent to give the girl at least a pencil or a book, the parent says he doesn't have the money. And therefore the girl has now maybe to look for other alternatives in order to get a pencil or a book.
Wataalamu wa kuwashauri watoto wanashikilia kuwa licha ya kuwa huenda kukawa na dosari kwenye malezi, suala la umaskini linachangia pakubwa hali hii.
Wazazi wanasema hawa watoto hawa wanaenda shule lakini hawashiki masomo, hashiki lakini mimba anashika. Hii jambo kama hili huwa linatatiza.
Hivi majuzi Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli alishangaza ulimwengu kwa matamshi kuwa wasichana wanaopata mimba wasikubaliwe kurudi shuleni. Hata hivyo, wengi wa waathiriwa hawa wanaomba kupigwa jeki ili watimize ndoto zao masomoni. Haya yakijiri, ni wazi sasa kuwa familia nyingi hapa Kaloleni zinakiuka mkondo wa sheria na badala yake kuamua kufanya makubaliano ya kinyumbani, na ni suala ambalo bila shaka linalemaza vita dhidi ya haki kwa mtoto wa kike. Francis Ontomwa, KTN News, Kilifi.